Your Excellency, vile wenzangu wamesema, tumeshasema na wewe. Tumekuambia mambo ambayo watu wa kaunti hii wanahitaji kutoka kwako, na wana sababu ya kuitisha mambo haya, maana wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya na urafiki wako na kaunti hii imezidi kwa miaka mingi. Kwa hivyo unapoketi kwa kiti chako hiyo ya urais, wana uhakika ya yale maneno ambayo watasema ya kwamba watasikizwa. Mimi niko na jambo moja tu, Mheshimiwa Rais. Nchi ya Kenya, mahali ambapo uko pale, mahali kiti ya nchi iko, watu wamejaa. Upande huu wa kaskazini ya nchi ndiyo nafasi bado iko ya ardhi ya kufanya maendeleo. Nchi ya Kenya inaweza ikafaidika kutokana na kilimo zaidi, kutokana na ardhi yetu huku. Mheshimiwa Rais, maombi yetu ni kwamba angaliza kurunzi ya nchi upande huu ya maendeleo, ili uweze kuwekeza na uweze kupanua maendeleo ya mashamba ya wanyama huku kwetu. Napenda nishukuru gavana wa East Equatoria kwa namna vile amesema. Mimi ninapakana na yeye, na hiyo nafasi ya kusema ufungue biashara, Mheshimiwa Rais, imebaki tu kilomita 11 barabara hiyo iingie. Ikiingia, safari itakuwa rahisi, biashara inaweza ikaingia kwa wenzetu wale wa South Sudan, na pia utufungulie barabara ya kuingia pande ya Uganda, na hiyo biashara itakuzwa. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, wewe angaliza upande huu kurunzi ya maendeleo ya nchi ya Kenya.